Majadiliano kabla ya mazungumzo rasmi baina ya Azimio na serikali ya Kenya Kwanza yalianza na mkutano huu wa viongozi wa wengi na viongozi wa wachache katika mabunge ya taifa na seneti. Stewart Madzayo wa seneti na Opiyo Wandayi wa bunge la kitaifa waliwakilisha walio wachache bungeni, yaani Azimio. Nao Aaron Cheruiyot wa seneti na Kimani Ichung'wah waliwakilisha walio wengi, yaani Kenya Kwanza.
No, unfortunately.
Lakini mkutano huo wa mapema asubuhi ulikumbwa na kizingiti cha wanakamati.
We did raise the issue of the inclusion of the Honorable Adan Keynan. They have also raised an issue about our inclusion of the Honorable David Pkosing. We have objected to their objection. Okay? They have equally objected to our objection. And therefore, to be frank enough, that amounts to a stalemate.
We have referred it back to our party leaders for guidance, together with our respective party organs.
Hata hivyo, viongozi hao waliafikiana kuwa mazungumzo ya awali yaendelee baina ya vikosi vya pande zote mbili.
Ni sawa, wanaweza kukaa kwanza na wakaanza mkutano. Mkutano huu hauegemei pande yoyote.
Viongozi hao waliokuwa na misimamo mikali kuhusu mazungumzo hayo sasa wamefikia kuacha kutoa cheche za maneno zitakazohatarisha kufaulu kwa mazungumzo.
We have been speaking at each other in press conferences, in rallies, in other public engagements, but today we begin to speak to each other, not at each other.
The spirit that guided our leaders on the 2nd of April is a mood that needs to guide us.
Tukae kama Wakenya na tukiamini ya kwamba tutaweza kupata suluhu.
Vikosi vilivyokutana kwa mara ya kwanza vilikubaliana na wenyekiti walioteuliwa George Murugara wa Kenya Kwanza na Otiende Amollo wa Azimio.
That the committee shall endeavor to resolve all the issues that shall come before us for the benefit of all Kenyans.
We urge all the political players to refrain from statements that may be counterproductive.
Mkutano ujao utakuwa Jumanne wiki ijayo, mswada kuhusu mazungumzo hayo ukitarajiwa kuwasilishwa bungeni wiki hiyo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.